Anayekujenga rohoni ni bora kuliko anayekujenga mwili. Anayeponya roho yako ni bora kuliko anayeponya mwili. Heshimu mtumishi ambaye amepelekewa kilema amwombee. Kilema hajapona, lakini kilema amempokea Yesu na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa nini? Huyu kilema ipo siku atakufa, roho yake inaenda. Kama ningemponya kilema wake na roho yake sijaiponya, sina thawabu yoyote mbele za Mungu. Mungu anataka sisi tuponye miili ya watu ambao wanamwamini yeye. Kama tukiponya miili ya watu ambao hawamwamini Mungu, hiyo sio huduma. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihesabu watumishi wanaoponya, kutangaza magonjwa kupona, kansa, si mambo gani ya mwilini, na kuwaamini sana kwamba hao ni watumishi wa Mungu wa kweli. Kumbe ni shetani anawazuga. Anawazuga nini? Anawaambia ishini maisha yenu, ukiumwa mtumishi yupo. Na ndio maana mnaenda kwa mtumishi, hajue ni mzinzi, ni muongo, hujamwamini Kristo. Maadamu umetimiza vigezo, umenunua maji, umenunua udongo, umenunua nini, pa mkono. Nafuu si hapa. Narudi nyumbani. Jamani nilikuwa siwezi kuinama. Sasa hivi nainama, niko vizuri, nimepona. Tunakuhesabia muda tu. Wiki mbili baadaye, wiki tatu baadaye, unaanza kushangaa tumbo lina nguruma. Aliyekufanya mwili uweze kuinama, huwezi kumwacha. Mtumishi, kuna vitu vinatembea mwilini mwangu. Vitu vinatembea mwilini mwako. Safi. Haulizi moyoni uko safi. Umemkiri huyu Bwana Yesu vizuri, umenunuliwa kutoka kwenye kabila za maroho yanayofuatilia, umenunuliwa, haulizi. Toa sadaka, unatoa sadaka, pa vitu havitembei. Ukitoka utanyamaza? Lazima ukashuhudie. Jamani, huwezi amini, nilikuwa na vitu vinatembea mwilini, baada ya kwenda kuombewa naona tumbo langu liko sawa. Vitu kutembea vimeisha. Watumishi, jamani, mimi nawaambieni, ukiwa na shida nenda kwa mtumishi fulani. Watu wanajazana namna hii. Shetani amekaa sehemu anasema, anaangalia, nawasubiri kwa hamu sana motoni, sitaungua peke yangu. Mungu huku, lo, laiti kama mngejua kwamba huu mwili ni mavumbi, msingehusika nao, mngedila roho zenu, kwa sababu roho ndo kila kitu kuliko mwili. Na watu wanaamini kuja kanisani hivi, kwa mfano ukiambiwa faraja inakuja kwako, mume anakuja kwako, ndo unaona ndo injili, ndo injili. Kumbe ni shetani ameinua watumishi wake, wanatuhubiria injili nyepesi za kutufanya tujisikie faraja, kwa sababu watu hawaolewi, unajua watu hawaolewi, watu hawapati hela. Kwa hiyo nikianza kuambia ipo siku utakufa wewe, tengeneza maisha yako, unaona kama nakunyanyasa. Kwa hiyo inabidi nifanyeje? Inabidi nikufariji. Nakufariji, mtu wa Mungu, usiogope. Mungu aliyemuinua Samueli atakuinua na wewe. Mungu aliyemuinua Daudi atakuinua na wewe. Usiogope. Maisha yako yanaweza kuwa magumu leo, lakini kesho yatakuwa mepesi. Usiogope. Kwenye tabu yako hiyo Mungu anakuona. Relax. Wanakusema usiogope. Maneno hayatusumbui. Faraja, faraja, faraja. Tunafarijika namna hii. Maneno hayatusumbui. Huku ndani hamna kitu. Mioyoni mwetu mahusiano na Mungu hatuna. Kwa hiyo watu wa Mungu, Pasaka hii itumie kujihoji. Unajihoji, niko vizuri na Mungu? Jihoji vizuri. Ukishajua uko vizuri na Mungu, kama uko vizuri na Mungu, tengeneza, mwambie Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu, niwe safi mbele zako. Ila ukiona uko sawa, endelea kubaki katika usawa huo. Waongo waendelee kufanya uongo, walevi waendelee kufanya ulevi, na watakatifu waendelee kujifanyaje? Kujitakasa. Amen.